Hakuna cha utapeli. Sisi angalia tu hapa kwa mujibu wa NACTE.
Sikiliza basi, sikiliza, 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 sikiliza.
NACTE.
Kilichofanyika hapa ni utapeli. Hawa watoto baada ya hapa hawana pa kwenda.
Hapana, hakuna cha utapeli.
Baada ya hapa hawana pa kwenda, kwa sababu hawatapata leseni.
Baada ya hapo pakwenda wapi?
Chalanga, Chalanga, utaratibu unaujua.
Leseni gani? Sio hii sio ya leseni wewe.
Chalanga, Chalanga, umeonyesha cheti cha
Hii sio leseni.
Ngoja kwanza.
Hii sio leseni, hii ni
certificate ya umeonyesha leseni yako ya kutoa kozi za aviation ambayo ili expire 2018, na vizuri kabisa ukasema kwamba umeanza mchakato wa kupata renewal ya hiyo leseni yako.
Yes, hiyo ni nini? Ndio, ya nini? Ya nini?
Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imekifungia chuo cha Tanzania Aviation College chenye kampasi ya Mwanza, Dar es Salaam na Arusha kutotoa kozi inayojihusisha na usafiri wa anga na kwamba usajili wa chuo hicho hautambuliki.
I can remember your face. Ulikuwa unashughulikia hichi kitu. This is management, flight operations management and not flighters.
And from there wanakwenda wapi?
Wanaenda wapi? Wanaenda kufanya kazi za management of
Hiki ni chuo cha Tanzania Aviation College kampasi ya Mwanza. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imetembelea na kufanya ukaguzi maalum kwa ajili ya kujiridhisha na usajili wa chuo hiki.
Haya, this one hii bado ameandika Tanzania Aviation College.
Hii tu sasa hivi tuna
Bado umeandika Tanzania Aviation College. Hiki cheti chako umekisema kiko valid mpaka 2021.
kinaitwaje? Flight operations management.
But
Vuta nkuvute imeibuka hapa baina ya mamlaka na mmiliki wa chuo cha Tanzania Aviation College juu ya usajili halisi wa chuo hiki.
College umeweka registration za NACTE very okay.
Just leave alone that confirm.
Then and approved by TCAA.
Now let me ask you.
Achana na kozi.
Kosi sasa wewe
Tunaanza na chuo kwanza, juu is your college approved by TCAA?
TCAA imebainisha chuo hiki kimekuwa kikitumia usajili namba CAA/ATO/050, usajili ambao umeisha muda wake tangu mwaka 2018 na kwenda kinyume na taratibu za usajili kama ilivyoainishwa katika sheria ya usafiri wa anga sura ya 80 na kanuni zake.
Leo hii tuko hapa katika chuo cha Tanzania Aviation College ambapo tulikuja kufanya ukaguzi wa kawaida kwa chuo hiki ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo ya usalama wa anga lakini bila kuwa na approval ya taasisi inayohusika na mamlaka ya usafiri wa anga hapa nchini. Na kabla ya hapo tumepata malalamiko mengi kwa wazazi ambao wamekuwa wakija na barua zao kulalamika ofisini na hata polisi hapa Mwanza, kwa maana kwamba vijana wanamaliza chuo wanakuwa na vyeti vizuri, lakini wanapokuja kupata leseni TCAA hatuwatambui kwa sababu chuo chenyewe hakiko approved na TCAA. Sasa wazazi wengi wamekategorize kama utapeli wanaofanyiwa, na gharama za kozi ni kubwa mpaka milioni 3 kwa kozi zao za usalama wa anga, na mwisho wa siku ni wazazi ndio wanaumia, lakini pia image ya taasisi yetu inakuwa iko mashakani kwamba kama kuna vyuo vina operate course sensitive kama hizo, alafu sisi tuzitambui na zinaendelea kuexist. Kwa hiyo tumekuja moja kuwatangazia wazazi wawe makini na hivi vyuo, waje wapate approval na kujihakikishia kwa mamlaka. Tuna ofisi zetu hapa Mwanza pale airport TCAA, lakini pia hata kwa mamlaka ya TCAA makao makuu pia. Kwa hiyo tunawaomba wazazi kwa chuo hiki, kwa kozi mamlaka ya anga, hapana, si sahihi kwa sababu hakiko approved na TCAA.
Sawa. Lakini amekuwepo kwa muda mrefu mkuu. Kwa nini labda imekuwa leo na sio labda miaka ya nyuma kidogo?
Amekuwa akipatiwa maonyo, kuna barua amezionyesha pale, pamekuwa na communications mbalimbali, lakini amekuwa akikwepa kwa maelezo yake anayoyasema. Vyeti anavyovitoa mwisho wa siku ni tofauti na kile ambacho anatakiwa akifanya.
Okay. Na mmeshapokea malalamiko kiasi gani labda kwa wanafunzi wakija ofisini kwenu?
Malalamiko mengi sana, ni mengi sana, ni mengi kwa sababu wanakuja kwa ajili ya certification, wapate leseni na wapewi. Na ndio maana tuko hapa sasa kwa ajili ya kusitisha haya mambo yasiendelee kujitokea tena.
Na leo nini ambacho mtaenda kukifanya baada ya hapa?
Leo hapa ni kuongea na wanafunzi wenyewe, lakini kuongea na wazazi hapa Tanzania, Mwanza in particular, kwamba wajaribu kutafuta vyuo ambavyo viko approved na TCAA.
Na ikitokea amekidhi vigezo ambavyo nyewe mnavitaka, mko tayari kumruhusu aendelee na kazi?
Tuko tayari, tuko tayari. As long as iko approved na mamlaka, ame comply 100%, tuko tayari.
Baadhi ya wanafunzi wanaosoma chuo hiki wamenena juu ya masomo wanayosoma hapa.
Naitwa Aneti James. Kozi inayosoma hapa ni Flight Operation Management. Baada ya kumaliza kusoma hapa, nitaenda kufanya kazi ya poti.
Au certificate ishawahi kuingia airport ilikuwa
Kupata leseni, leseni inapatikana TCAA.
wapi? Leseni inapatikana TCAA.
Ndio.
Sawa. Ada mnalipa shilingi ngapi hapo?
Ada tunalipa milioni 2.5.
Kwa muda gani?
Ni awamu.
Sawa.
Sauti kidogo.
Majina anaitwa Emmanuel Mayala Ngeleja, nasoma kozi ya Flight Operation Management katika hichi chuo cha Tanzania Aviation College kilichopo hapa Mwanza.
Sawa, kozi yenu ya muda gani?
Naam.
Kozi yenu mnafanya kwa muda gani?
Kozi yetu certificate inachukua mwaka mmoja, miezi 12.
Siku 12. Sawa, na mkimaliza,
Miezi 9 ukiwa darasani, miezi 3 ukiwa field.
sawa, mnapomaliza hapa mnatakiwa mna vigezo gani mweze kufanya kazi?
Naam.
Mnapomaliza shule yenu hapa, nje ya kupewa cheti, ni kitu gani ambacho mnatakiwa muwe nacho ili muingie kazini?
Kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni leseni ambayo tunaipata TCAA.
Habari, kwa majina naitwa Pasco Makoi, ni Chief Instructor wa chuo Tanzania Aviation College campus ya Mwanza.
Je, utaratibu wenu ukoje na mwanafunzi anapotoka hapa mnampa elimu gani na anatakiwa afanye nini ili aweze kuqualify kwenye soko la ajira?
Okay, si kwa hapa tunatoa kozi za aina mbili, sawa. Kuna Flight Operations Management na kuna Ground Operations Management, sawa. Kwa upande wa kozi, baada ya mafunzo ya hapa, kwanza kozi tunatoa kwa muda wa miezi 9 kwa certificate, sawa. Diploma maana yake tutaadi mwaka mmoja mbele, sawa, maana yake itakuwa ni miaka 2, sawa. Baada ya hapo kuna utaratibu wa kufanya mtihani wa leseni, sawa.
Unafanya wapi?
Unafanyika NACTE, sawa, no, TCAA, sawa. Means atakwenda kule kwa qualification kutoka kwenye chuo hapa, ataruhusiwa kufanya huo mtihani. Baada ya hapo ndio hiyo leseni atakayoipata itampa qualification ya kujiendeleza zaidi.
Sifundishi kozi yoyote sasa hivi ya mamlaka ya usalama wa anga kwa sababu kule naendelea na taratibu. Hii ni ya NACTE. It is diploma and it starts with hii hapa National Technical Award Level 6. This is diploma. Hii hapa ni imekuwa approved. Mimi ukileta biashara kuniambia ni tapeli kweli kweli, I can sue anybody kabisa, kwa sababu mamlaka ni serikali ni moja tu Tanzania.
Flight Operation Manager ndio
Yes, management.
Ndio unachofanya management.
Yes, we don't offer officers.
Sasa hii leseni ulikuwa unasema unaenda kuisha ili
Hii tunataka kwenda kuisha ili mafunzo yale sasa yarudi.
Hata hivyo, wasiwasi zaidi ni uwepo wa vyuo vinavyovaa taswira ya kufundisha masuala ya anga pasipo kuzingatia taratibu na sheria ni sawa na kufanya udanganyifu kwa wanafunzi na hivyo kukosa sifa ya kupata leseni kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA na kujikuta kutokidhi soko la ajira. Kutoka Mwanza, Rashid Mlawa, News Update Media.